Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia yalaani kauli ya rais wa Ufaransa kuhusu uhusiano wa Moscow na China. Maafisa wa Russia wamelaani matamshi ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kwamba Moscow sasa inabadilika na kuwa kibaraka wa China. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Russia imekosoa vikali mahojiano aliyofanya Macron na gazeti la Paris Opinion, ambapo alidai kuwa mashambulizi ya Russia dhidi ya Ukraine yaliyoanza zaidi ya miezi 14 iliyopita yamesababisha Kremlin kutengwa. Katika mahojiano hayo, Macron amedai pia kwamba kiuhalisia Russia imeanzisha aina ya uhusiano wa bwana na mtumwa wake na China na imepoteza uwezo wa kulifikia eneo la Baltic ambalo lilikuwa muhimu sana kwake kwa sababu iliharakisha uamuzi wa Sweden na Finland wa kujiunga na shirika la kijeshi la NATO, matukio ambayo hayakuweza kufikiriwa miaka 2 nyuma. Msemaji Kremlin Dmitry Peskov amesisitiza kuhusiana na kauli hizo za rais wa Ufaransa kwamba uhusiano wa Russia na China ni uhusiano wa washirika wawili wa kimkakati na haufungamani kwa namna yoyote ile na utegemezi. Aidha, Alexander Grushko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema kuimarika kwa uhusiano wa Moscow na Beijing na mabadiliko yanayoonyesha kutokea katika nidhamu ya dunia vimeikanganya na kuifadhaisha Paris. Kwa upande mwingine, Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa Urusi, hivi karibuni alisema katika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai kwamba lengo hasa la Magharibi katika vita vya Ukraine ni kuishinda kimkakati Russia, kutoa vitisho kwa China na kulinda nafasi yake ya ukiritimba duniani. Shoigu ameeleza kuwa jaribio la nchi za Magharibi la kuwashinikiza washirika wa Russia ili waitenge Moscow litashindwa, na akaongeza kuwa ni muhimu kuimarisha nafasi ya Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai ikiwa ni moja ya nguzo za mfumo mpya wa kimataifa wa kambi kadhaa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ziara ya Ulaya ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ilihitajika ili kuchochea washirika wa Magharibi ambao wanaanza kuonekana kuchoka kwa msaada usio na mwisho kwa Kiev. Naibu mkurugenzi wa taasisi ya nchi za CIS Vladimir Zharkin amesema Jumanne. Mnamo Mei 14, Zelensky alikutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron huko Paris. Kabla ya hapo alitembelea Berlin, Roma na Vatican. Siku ya Jumatatu, Zelensky alifanya mazungumzo na waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, ambaye alisema kuwa London itaunga mkono juhudi za Kiev za kujenga muungano wa nchi zilizo tayari kusambaza mamlaka ya Ukraine ndege za kivita za F-16. London pia ilisema Kiev itapokea mamia ya vipande vya risasi kwa mifumo ya makombora ya kuzuia ndege na mamia ya ndege zisizo na rubani zenye umbali wa zaidi ya kilomita 200 katika miezi ijayo. Imekuwa jambo la kuchosha kwa wazungu kusonga mbele kwa usaidizi kwa Ukraine. Wamarekani wanaamini wao wazungu wanapaswa kuchochewa. Zelensky alienda kuwapa nguvu ili kuongeza uungwaji mkono wa wengi wenye msimamo mkali wanaounga mkono ki-Ukraine sehemu ya idadi ya watu na kuwashawishi kuweka shinikizo kwa wakuu wao juu ya misaada kutoka nchi za Ulaya hadi Ukraine na kusema kwamba hawajadhoofika, wanaendelea, lakini kwa namna fulani bila shauku kubwa. Wazungu wanapaswa kulazimishwa kuendelea nayo. Hiyo ndiyo maana ziara ya Zelensky, Zharkin alisema. Kwa maoni ya mtaalamu huyo, Ujerumani ambayo kama rais wa Ukraine alivyosema wakati wa ziara yake mjini Berlin imetuma kwa Kiev kifurushi kikubwa zaidi cha msaada wa kijeshi, imechoshwa zaidi na hali ya sasa. Anasema, sidhani kama sehemu kubwa ya idadi ya watu inafurahishwa na ukweli kwamba Ujerumani, ingawa kwa njia isiyo ya moja kwa moja kupitia vita vya mseto, inahusika katika mzozo wa kijeshi na Urusi. Kama mtaalamu huyo alibainisha katika mazungumzo yake na viongozi wa Ulaya, Zelensky sio tu anawauliza mara kwa mara kuipa Ukraine silaha zaidi, lakini pia hakosi nafasi ya kujaribu kuwashawishi kuruhusu nchi yake kujiunga na NATO. Anasema, kwa kweli, kwa jinsi ninavyoona, uwepo wa Ukraine katika NATO ungekuwa mbaya kwa Wamarekani, kwa sababu wakati huo itakuwa sawa na utawala wa pamoja wa Ukraine. Maamuzi basi yangepaswa kuchukuliwa kwa makubaliano, wakati sasa maamuzi yanachukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa upande mmoja. Wanachama wa NATO hauhitajiki kuigeuza nchi hiyo kuwa kituo cha kijeshi cha Marekani, mtaalamu huyo alisema. Mbali na hilo, mkataba wa kawaida baina ya nchi hizo mbili hauifungi Marekani na majukumu ya kuipigania Ukraine, wakati kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO kingehitaji hivyo ikiwa Kiev ingekuwa mwanachama muungano huo. Marekani haina jukumu kama hilo na haitafikiria kwa heshima na Ukraine, mtaalamu amehitimisha. Zelensky mwenyewe alisema kuwa wakati wa ziara yake nchini Italia, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza, makubaliano muhimu yalifikiwa kuhusu msaada wa kijeshi kwa Ukraine Wakati kipaumbele cha ziara yake katika miji mikuu ya Ulaya ilikuwa ni maandalizi ya operesheni hai ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine kwenye mstari wa mbele. Aidha, alisema wakati wa mikutano hiyo mazungumzo yaliendelea kuhusu kuundwa kwa muungano wa ndege za kivita kwa ajili ya Ukraine na vile vile kuhusu maandalizi ya mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius utakaofanyika Julai. Konstantin Gavrilov, mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo ya Vienna kuhusu usalama wa kijeshi na udhibiti wa silaha, alisema Jumanne kwamba ziara ya silaha ya Zelensky ilionyesha nia ya Magharibi, hasa Uingereza, kuwezesha kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.